Okay.
All right.
Alright.
Uh-huh.
That's fine.
Yes.
Hii ni official countdown ya Amplifier. Tunasikika kutokea kwenye pwani ya Dar es Salaam. Hapa ni Mikocheni kwenye studio za Millard Ayo na Dar es Salaam.
Naam.
Ni 88.5 Clouds FM on your radio. Kufika popote pale ulipo, habari zenu Dodoma pia 104.4, habari zenu pia Bukoba BKB 104.1. Frida Amani yuko hapa jioni ya leo kuhakikisha unazipata habari njema na zinakuwa ni jioni njema.
Of course.
Matibabu anayo yeye, daktari ndo yeye bingwa.
Furahia yogurt zenye ladha tofauti kwenye ujazo kadha wa kadha. Hii ni Alsas, ladha ya Tanzania.
Yes, kuna story moja ya Ari Lennox imenichekesha ikasema takuja niwaulize hapa kwa sababu tunaendelea kunyoosha imani, si ndio?
Eh.
Ari Lennox kafanya interview, I think that ni Breakfast Club ile, if not so sure, lakini Ari Lennox ni msanii wa Marekani. Akazungumzia kwamba ameachana na mpenzi wake, na moja ya sababu ya kuachana na mpenzi wake ni ameenda restaurant kwenye kula na mpenzi wake, afu mpenzi wake kataka waombe kwa pamoja public.
Yeah.
Akaona hii ya kuomba public, mbona kama ni weird hivi.
Ah.
Je, nyinyi mnaweza kuomba public?
Kwa mfano hapa ofisini sisi tuna utaratibu wa vikao. Kwa hiyo kabla ya vikao lazima tusali. Na ile kusali inaenda round.
Kwamba kila mtu anasali au?
Hapana. Yaani kila mtu atasali, itafikiaga siku yake.
Ah, nzuri hiyo.
Leo itakuwa labda ni zamu ya Vido, kesho itakuwa ni zamu ya Millard, kesho itakuwa ni zamu ya mtu fulani. Pande zote mbili, kwa Waislamu na Wakristo.
No, lakini sasa umeenda kwenye kama sehemu kama restaurant mnakula, anakuambia tushikane mikono tuanze kusali kuombea misosi.
Yes. Haina noma kabisa. Mimi mbona sina shida. By the way, mimi sinaga kuvunga kwenye sala.
Nzuri sana hiyo.
Yani kama ni kitu cha kusali, kwa nini usali?
Okay.
Ambayo shida kubwa ni isiwe sala ya kubugudhi watu walioko pembeni. Yani let's say kwamba nimeenda kwenye restaurant, hatutaki ndo kuomba kwetu. Unajua kwenye kuomba saa nyingine inategemea na imani na dini, lakini kuna maombi mengine yanakuwa ya kukemea, ya kufanya
Kwamba Vido sasa anasali basi restaurant wote pale.
Chochote kama kiliwekwa, kama ni sumu, kama ni nini kwenye hichi chakula, hutaki hiyo.
Uje kumwombaga shangazi yenu aombe, yani shangazi yenu mkimwambia aombe tu, nusu saa inakatika.
Kula baada ya nusu saa. Nakuelewa.
Unameza mate yote.
Yani akiambia kwanza shangazi ataanza taabudu, ataimba zile nyimbo zile kabla hajaomba, kwamba akifika kwenye kuomba hivyo.
Nakuelewa.
Sasa ile inaweza ikawa ni nzuri kiimani kwenu nyinyi, ila ikawa sio nzuri kiimani kwa watu wengine. So
Does it matter though? Si kila mtu afanye mambo yake.
hapana. Hapana, ikishakuwa sehemu ya public, hautaki kuwa binafsi, haitakiwi kuwa kwa ajili yako pekee au kwa ajili yenu. Inaangalieni na wengine. Watu wametoka makwao.
Basi I think hicho ndo kitu ambacho Ari Lennox alikiona, anaona kama hapa tulivyo, like there's no need of sisi kwanza kushikana mikono, tunaanza kuomba, si you can pray for your food, I can pray for mine, au tunaweza tu tukaamua kwa pamoja, you know what, Mungu asante kwa chakula hichi, blah blah blah. Yani
Sijajua hiyo kuomba, sijajua akikutana na situation nyingine inakuwaje. Mfano, anaweza mtu hivyo akakwambia anachukia kuomba kwa staili hiyo, labda inachukua attention. Lakini ana attention nyingi za kuchukua picha hapo hapo. Yaani akikaa na book watu kwa attention za picha za nini, mpaka watu wanakuwa uncomfortable. Ana snap snap ana nini.
I hear you.
Sasa kama unaweza kuwa una snap snap au una rekodi kiasi kwamba mpaka ukachukua attention ya watu wengine wakawa wanakuangalia unachokifanya, kwa nini unamuonea Mungu aibu?
Kweli.
Kwa nini usisali kwa ajili ya kuweka protection au kushukuru kuhusu hicho chakula?
Yeah.
Na saa nyingine unaweza kukuta ikawasaidia kama kulikuwa kuna kitu kibaki sio dhuru. Ubaya wa kitu sio labda uliwekwa tu. Unaweza bahati mbaya kile chakula siku ile, uje kuagiza chakula lakini kumbe una allergy nacho. Wewe ndio unajua au hujui. Lakini kwenye kusali kikakusaidia usipate zile allergy. Au kisio cha shida yoyote, au ukala chakula kikakuunguza kikakupalia matatizo ya koo nini.
Kama ingekuwa labda maybe ni first date, not mpenzi wako, lakini first date ndo mara ya kwanza mnatoka kwa pamoja, mmefika pale na yeye akakwambia naomba tushikane mikono tusali kwa ajili ya hichi chakula.
Hiyo white flag kabisa, green.
Yani unaona huyu
Ametisha kabisa. Hasa huyu ndo mwanamke huyu ananikumbusha kusali. Huyu ndo noma kabisa. Yaani shida yangu mimi ni kisi wabugudhi wengine. Yaani lisiwe swala letu ambalo litawakera wengine.
Tusali kwa nia yetu tu wenyewe, kwa sababu kwanza unajua ukiwa unaenda tena hizi restaurant za kishuashua hizi, kwanza si una book table, unaulizwa ya wawili au watatu, wanajua kuna mambo yenu binafsi mnatakiwa kuyafanya au kuyaongea.
Yeah.
Hawawezi kuweka kwenye table ya watu wanne, watu wawili.
Kweli.
So kama hadi wanakuuliza hizo, basi mfanye vitu kwenye
Kwenye kufuturu, lakini utawekwa kwenye table yoyote ile.
buffet.
Nikupe tu taarifa.
Inategemea na sehemu bana. Sehemu nyingine si wanaweka buffet, lakini tables wanaangalia za watu wawili au watatu.
Nimeona kama nimeenda sehemu nyingi ambazo wanaziclassify, lakini zote tunakaa wote tu.
Noma.
Maybe pia ni kwa sababu na iftari ni mwezi ambao ndo kunyoosha imani.
Watu wakae pamoja na nini, nakuelewa.
Kwa isiwe kwenye kuomba tu Frida, lolote umetoka na mpenzi wako, mmefika nyinyi mna tabia za kusnap, mna tabia za kufanya nini? Mkikifanya msikifanye kiwe weird kwa wengine. Yaani kisiwabugudhi wala kuchukua attention. Na ndio maana hata pale mziki wanaowekaga kwenye mazingira ya restaurant nyingi unakuwa ni mdogo. Yaani usiobugudhi, usiokuwa na kelele, ili kila mtu ameenda pale na mambo yake.
Comfortable na nini.
Yeah. Kwa kusali haina noma.
Okay. Haina noma. Hiyo ni kitu ambacho nikiona nikasema nitakileta hapa.
Itakuwa noma kwambie piga magoti hapa nikuombea, afu mezani kuna chakula.
Ni noma.
Hiyo ni noma.
Tuende kwenye maombi mazito mazito.